Katika wakati wa ukombozi wa nchi, mwanzoni tulimhitaji Mwalimu Nyerere. Hapakuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anafaa kutuvusha zaidi yake, na ndio maana tunamuita baba wa taifa. Kuna vitu viwili huwezi kubadili kwenye maisha. You cannot change the truth, you cannot change history. Huwezi kubadilisha ukweli na huwezi kubadilisha historia. Kama Mungu pia alimweka nabii kukuvusha, kukuonyesha nuru. Leo kuna manabii wengi, wengine hatujui wametoka wapi. Basi huwezi kubadilisha ukweli wa kwamba kuna Mungu alimfungua, alimtoa mtu kwa ajili ya kukomboa watu na kuwaonyesha macho waweze kuona, kuwaponya watu kutoka kwenye vifungo. Katika nchi yetu ambavyo tumefika sasa, nchi yetu, mtu pekee ambaye angekuwa na uwezo kututoa kwenye janga la nchi kuonekana duni na maskini ni rais aliyoko sasa madarakani. Narudia jambo hili na ninaomba mnisamehe, mimi siko kisiasa, naongea kama nabii. Ni sawa na Marekani, rais wao Trump, hata wasingempenda, lakini alikuwa ndio anaowafaa kwenye kipindi cha vita vilivyopo sasa hivi duniani. Kwa kila jambo kuna kusudi na kila majira kwa wakati wake, na kila mtu kwa majira fulani. Huwezi kumtoa mtu kwa majira yasiyo sahihi. Ndio maana nilisimama imara kukuvusha, kuwavusha maelfu kiroho, pamoja na vita vyote katika ulimwengu wa roho, lakini nilikuwa imara kwa sababu haya ndio majira yangu kukuvusha, na isiyo kongwe haivushi. Labda keti nikueleze historia fupi. Katika historia ya nchi hii hakuna rais ambaye aliweza kufanya mambo makubwa kwa miaka 4 yanayoshangaza. Yaani utafikiri tunataka kuwahi jambo fulani kabla halijatokea tuwe tumefaulu mambo fulani. Hapo naomba muweke kichwani na mzingatie, naongea kinabii wala situmii lugha za kibinadamu. Napoongea mambo ya namna hii, hujui mbele kuna nini. Musa alitumika kufungua bahari ya Shamu kwa haraka, wakati maadui walikuwa wanafanyaje? Na pale pale wakati anafungua, kuna kina Kora na Dathan wanasema, unaona huyu, unaona, angalia, yaani huyu anataka kutuchelewesha ili wale jamaa waje watuue. Sasa hii bahari ametuleta hapa, hebu angalia hii akili ilivyo fupi, tutavukaje? Musa alisema neno moja tu, nyamazeni kimya, muone wokovu wa Mungu. Na alipopita, alipofungua bahari, watu walivuka. Kora na Dathan walikuwa wa kwanza na wao kuvuka. Watu wale wale wanaompiga vita rais wetu katika maendeleo aliyoleta ndio wa kwanza kutumia maendeleo aliyoyaleta. Usimpige vita mtu aliyoletwa kwa wakati kukuvusha, hujui mbele kuna nini. Narudia, narudia, na unisikilize. Narudia, mimi sijali chochote mtu atakachoongea kuhusu mimi. Wao na maneno yao yapotelee kwao.
Usimpige vita mtu anayekufa kukutengenezea wewe njia mahali pasipo na njia, tena kwa haraka, bila kujua mbele kuna nini. Matter of fact, nataka kusema na hii nitakuja kuisema kwenye dua yangu, wote wanaomuombea mabaya rais na uongozi wake, mabaya yarudi juu ya vichwa vyao wenyewe na familia zao, kwa sababu bila kuwa na rais shupavu hatuwezi sisi kukaa hapa kuabudu. Hii nchi ikisha paraganyika, tunawezaje kuabudu hapa? Jibu swali. Ndio maana nilisema siku ile mambo ya ushabiki tuache. Musa alichokuwa anakifanya wakati ule, wale kina Kora na Dathan walikuwa wao ushabiki tu. Kwanza kwao ilikuwa ni Misri, walidoea lift, wanaomba na wao kupona. Keti. Narudia, mimi sijali mtu anaongea nini juu yangu, kwa sababu hata nilipomponya mtu mwenye kansa hakuna mtu aliyenisifia. Kwa hiyo hata hili ninaloongea, hata mtu akiongea vibaya, I don't care. Mimi niko kwenye zamu yangu ya unabii tu basi. Inawezekana kutafika wakati kila Mtanzania atataka kumshukuru Rais Magufuli. Katika muda niliopigwa vita kwa ajili ya kukuweka wewe huru, fikiria ni mambo mangapi niliyapitia. Na hiyo ilikuwa ni ishara katika ulimwengu wa roho ya kwamba lazima aje tena kiongozi ambaye katika nchi atapigana vita kufa na kupona, kutetea maendeleo ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu mbele unajua kinachokuja. Nabii ndio anajua. Mimi sijawahi kuongea hivi vitu. Wewe ujifikirishi? Mbele kuna nini? Kama ni ndege zilizonunuliwa katika nchi zingeweza ndege mbili, moja ingenunuliwa miaka 5 ya rais, moja miaka 5 mingine. Kwa nini ndege 8 kwa wakati mmoja na bado zingine? Kwa nini? Kuna nini mbele? Lazima mjifikirishe katika ulimwengu wa roho, kuna siri. Ndio maana nilisema hivi vitu wiki iliyopita. Mimi naelewa hii madhabahu iko kwa ajili ya kila mtu. Sina ubaguzi wa mtu ya aina yoyote. Lakini yale ya msingi lazima niyaongee. Ni kama vile unavyoona naongea kuhusu Yesu Kristo, hata Muislamu akija hapa akisimama namtamkia kwa jina la Yesu na anapokea. Kwa nini? Kwa sababu sina ugomvi na mtu katika masuala ya dini, ila kile nilicho nacho ndio nakupa.
Kama kuna mtu hapa atajisikia vibaya kwa haya niliyoyasema kuhusu rais wetu wa nchi hii, jua una ubinafsi. Huangalii Mungu anasema nini kwa ajili ya miaka ijayo, unaangalia maisha yako binafsi. Na wiki ijayo lazima nimuombee rais, lazima nimtamkie dua maalum. Lazima nimtamkie dua maalum yeye, Mama Samia pamoja na Kassim Majaliwa na viongozi wengine wote wanaotii maono ya rais. Na nataka niseme haya sio maombi ya kidini, hii ni dua ya nabii mkuu. Haya sio maombi tu ya kidini, ni dua maalum, kwa sababu kuna kitu nakiona mbele, na nikikisema hapa kwa sababu sio wakati sahihi bado. Yeye aongeaye mambo makuu kama haya ninavyoongea, anaona mbele. Mtu aweze kufanya mambo makubwa kwa miaka 4. Kuna kitu, narudia, kuna kitu kila mtu weka kichwani. Twende na moja. Kwa miaka 4 ya rais, naomba tu nirejee baadhi ya vitu. Amedhibiti matumizi ya fedha serikalini. Amejenga reli ya kati kiwango cha kimataifa itakayotumia umeme, ile SGR, na kurudisha huduma za reli Dar, Kilimanjaro, Arusha, hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sio mwandishi wa habari, mimi naongea kwa jumla. Amefufua shirika la ndege la Tanzania ATCL kwa kununua ndege 8 na ndege 3 zimeagizwa, ambapo jumla zitakuwa ndege 11, sambamba na ujenzi na ukarabati wa viwanda vya ndege 15. Amejenga na kununua rada za kuongozea ndege. Mradi mkubwa wa umeme Mto Rufiji, Stiegler's Gorge. Jambo lingine, ujenzi wa barabara za juu ambao wengi wetu tangu mmezaliwa hamjawahi kuona. Mimi namuomba tu rais, kwa sababu ananisikia, najua aje tuna Arusha tujengee moja ili watu tutoe matongotongo wa Arusha tuone moja. Angalau ikate kona irudi hivi tu tufurahi, kwa sababu ni mji wa nabii mkuu. Zinaitwa flyovers na madaraja. Zamani nilikuwa nikitoka Ramada Hotel kuwahi airport Dar es Salaam, ndege ilikuwa inaondoka kwa mfano saa 12, labda saa 10 jioni, inabidi niondoke tangu saa 1 asubuhi ili niwahi. Kwa sababu ya nini? Jam. Leo kuna barabara ya juu, kwa hiyo unaondoka tu karibia tu 1 hour tu, unaacha wanaoendelea na maisha ya Dar, wewe unapita juu unawahi airport. Na ukifika kule unakuta tena ndege zipo tena. Miaka hii mingapi plus, lakini kuna kitu mbele, we hujui. Mungu amemuongoza kufanya haya kwa sababu atusaidie huku mbele tusikwame dunia itakapogeuka. Kila kitu kina bingwa wake. Mimi naomba tu nimuite Magufuli bingwa.
Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema. Huu ni wakati wangu wa kusema, naomba mniache. Ameleta ujenzi wa viwanda. Nyie mnajua hata viwanda vya ujenzi hivi, ujenzi vifaa vya ujenzi. Ameboresha sekta ya afya, ujenzi wa meli mpya, meli. Ameleta elimu bure kwa watoto wetu. Amefanikiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kusimamia vyema ukusanyaji wa kodi. Kuwa na hiyo hali kwamba ni lazima kila mtu alipe kodi, lakini pia panahitaji shujaa wa kusimamia kodi ije ionekane, hii hapa imekuja. Rais wetu ameweza. Kila mtu anayegombea anatamani kuleta maendeleo. Sasa kama huyu ameshaleta, kwani wewe unataka tena kutupeleka wapi? Si huyu tu aendelee tu. Kwanza kwa Arusha ameshapita, na wote walio chini yake wamepita wote. Kwa sababu huwezi kusema kama tunagombea jamani, hii nchi haiko chini ya ukoloni. Ni uhuru wa aina gani unataka mtu kutuletea? Kwani sisi ni wafungwa? Sisi tulihitaji tu shujaa wa kutuvusha basi. Na rais wetu Magufuli ameweza, tena kwa muda mchache sana, muda mfupi. Ina maana kinabii kuna jambo mbele alikuwa anatuwahisha kwa sababu mbele. Lingine, amesimamia vema rasilimali zetu ikiwa ni pamoja na kufanya marekebisho ya mikataba ya madini kwa maslahi ya taifa na kadhalika. Lingine, amefanikisha mpango mzima wa serikali kuhamia Dodoma kama makao makuu yake. Lakini lingine ni lile niliwahi kutoa unabii ya kwamba, mnakumbuka mwaka fulani nilisema nafuta kazi wazee kabla hata rais hajawa huyu madarakani, nikasema wazee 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 wote na wastaafisha kwa manufaa ya umma. Mnakumbuka miaka ile na mzee Lwira, si mmekubali? Rais wetu alipoingia ameweka vijana. Angalia wakuu wa wilaya kina Jerry Muro, angalia vijana, angalia mkuu wa mkoa wetu kijana, na wengine sehemu mbalimbali. Mimi haya nimeongea ni machache aliyoyafanya, lakini yapo mengi zaidi. Narudia mengine yaliyo mengi aliyoyafanya. Kabla ya kurudia aliyofanya mengi, naomba tu na nyie mseme, muyaandike. Usimpige mtu vita wakati hujui amepitia wapi. Ni kama tu watu wanapojaribu kumpiga vita mtu ambaye amepigana kishujaa, wewe hujui ametokea wapi mpaka akafika. Sasa mimi nataka kushangaa, naomba tushangae kidogo. Kama ikiwa miaka 4 kuna hivyo vitu vyote, mpaka reli inakuja Arusha. Si inakuja huko Arusha, kuja inaenda, kwa miaka 4 plus hivi. Miaka hiyo mingine tukimweka tena madarakani kutakuwa na nini?
Au ndio ule msemo unaosema yajayo yanafurahisha? Narudia, yeyote anayemuombea, na hii naongea kwa mamlaka ya kinabii, yeyote anayemuombea rais wetu mabaya, kwamba ashindwe, kwamba apatwe na mabaya, kwa mamlaka ya kinabii nachukua yale maneno namrudishia juu ya kichwa chake na familia yake. Rais wetu atakuwa imara, rais wetu atafanya kazi vizuri, na viongozi wake wote walioyashika maono yake. Ngoja niwaambie, you can never stand alone. You will never stand alone. Kama uko shujaa, Mungu atakuinulia na watu wengine wazungumze mema yanayokuhusu. Dhidi ya kila aina ya upinzani, Mungu atakuinulia hata watu wa Mungu wakuongee vizuri. Mimi mwenyewe nilipigwa vita sana, lakini Mungu aliinua watu kutoka sehemu mbalimbali. Mliwasikia wanakuja redioni, kwenye TV, wanaongea. You will never stand alone. Labda uwe mwovu, lakini ukifanya mema, Mungu atakuinulia watu wa kukusema mambo mema. Na Mungu ameniinua kuongea mema anayoyafanya kiongozi wetu wa nchi. Daudi alipokuwa katika vita, Mungu alimuinulia Jonathan. Kwa kila jambo kuna kusudi. Na mimi ninapoongea siongei kama mwanasiasa, naongea kama nabii, na neno langu lina nguvu zaidi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na najua wengine hapa, sio hapa, labda huko nje. Labda huko nje wanatamani kutamkiwa uponyaji, lakini hawataki nitamke uponyaji wa rais wetu kama hivi haya mema ndio yatamka. Wanasema kwa nini anamuongelea rais? Sasa aongelewe na nani? Atoke mtu kutoka Kenya, atoke kutoka Uganda ndo aje amuongelee? Nabii anainuliwa kutoka. Na ningeongea kama mwanasiasa mngesema ni mambo ya siasa, lakini mimi ni nabii. Kwa hiyo ujue neno hili lina nguvu katika ulimwengu wa roho, lina mashiko katika ulimwengu wa roho. Mimi sijawahi kuongea hivi vitu. Wengi wenu tangu mmekaa na mimi, kawaida hamjawahi kunisikia. Lakini mpaka ifikie wakati naongea kuna kitu yani ambapo kila mtu atatamani kumshukuru rais. Tena nisiseme tu rais, niseme Rais Magufuli. Maanake watu wengine nikisema tu rais haieleweki. Kwa hiyo naomba niwe nimemqualify kumalizia sentence yangu. Rais, malizia. Na wewe ambaye hujasema sema. Sasa hivi huko nchi za nje ya mipaka ya Afrika, namaliza, Wanataka kudhoofisha, yani mambo yanayoendelea yanatakiwa kuja kudhoofisha uchumi duniani. Uchumi utakapoanguka ni rahisi kumpata mtu yoyote akafanya kitu chochote. Ndio maana kwetu uchumi umesimamiwa vizuri kwa ajili ya kitu kinachokuja. Mengine nitaongea hii wiki huko mbele. Kwa sasa nimemaliza. Simama kila mmoja.